Niambie, mimi nataka tuzungumze.
Ehe.
Wanasemaga reality, ukweli na uwazi.
Eh. Ndio.
Upo kwenye mahusiano na mtoto mzuri?
Ndio. Na sijui mi kwa upande wangu mi naona mzuri. Sasa sijui kwa wengine watasema.
Ah, hamna, wewe si ndo wako?
Eh, ni mzuri.
Okay, hebu niambie mpaka sasa hivi mpo kwenye mahusiano kwa muda gani?
Sasa hivi miaka 3.
Ah, kweli huyo la mama.
Eh, la mama.
Umeshamchumbia?
Ah, kipengele.
Vijana sasa hivi kwa nini kuchumbia kwenu ni kitu kigumu sana? Shida inakuwa wapi?
Tunatafuta hela kwanza.
Hela gani miaka 3?
Ah, sasa kipindi hicho tulikuwa bado, sasa hivi uhakika. Tulikuwa hatuna uhakika kama atafikia level hii.
Anaitwa nani?
Eh, anaitwa Helena.
Ah, Irene mtu wa maana kabisa. Hadi kijiwe kimempitisha. Makofi matatu kwa Irene. Kweli kweli kweli, maisha ya kweli. Sasa mimi nataka nijue.
Eh.
Mimi nataka nifahamu kitu kwa Irene mwenyewe. Sasa tuko hapa na familia Irina, okay?
Helena, Helena, sio Irene. Helena.
Elena.
Eh.
Ila Elena. Familia, tuko hapa na familia wote, si tunakubaliana.
Ndio.
Elena si anafahamika kwamba anajulikana hadi hapa kwa wana. Mashemeji mmetiki.
Anajulikana.
Tunamlinda kabisa.
Sasa Elena anajua kama yani kwa Elena sasa.
Eh.
Kwa Elena kwanza unaitwa nani?
Mimi hapa nafahamu.
Wewe unaitwa Fahamu.
Eh.
Sawa. Mimi nataka tumpigie Helena. Tumuulize swali moja tu. Yaani tunakaa kimya tumuulize swali hilo.
One question.
Sio kwenye simu yangu basi.
Sasa simkosea kwenye simu yako, hatuwezi kutumia simu yako. Na swali la Helena lipo hivi.
Hatuna salio. Eh.
Helena, mambo poa? Uko poa? Unasema unaitwa nani? Fahamu. Mimi nitamwambia naomba uachane na mwanaume wangu. Sijui unanielewa?
Eh.
Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Ataniuliza mwanaume gani? Mimi nitamjibu kwani wewe una date na nani?
Eh.
Sijui unaelewa?
Ah, eh.
Ehe. Afu nitamwambia achana na Fahami wangu full. Au nitapiga nitamwambia tu Helena achana na Fahami wangu full stop. Afu nataka nione Helena atachukua uamuzi gani. Akikupigia sasa hivi akiwa amepaniki, huyo muoe baba.
Eh. Eh. Ah, sawa.
Ila akituma meseji,
Eh.
tukae kikao cha familia, si ndio? Unajua mtu unayempenda akikucheat kuna ile hasira, waga hata kama hatuna salio tunakopa.
Eh.
Hata simu tunazima, atakuja kukuwashia moto. Upo tayari?
Mm.
Hiyo challenge tumfanyie au unaona kabisa hapa tutapigwa na kitu kizito?
Hapa da, hapa kwa kweli. Mm. Haya tumpigie.
Hebu kwanza nikupime pressure.
Ah.
Imeshuka. Bahati yake ni kwamba hajaweza kupokea simu, lakini tunaendelea kupiga story 1 2 3 kuona namna gani ambavyo vijana tunaendelea kupitia kwenye situation ngumu tofauti tofauti za kwenye mahusiano.